Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Wilson Ochuka. Maafisa watano wa polisi wanaendelea kuuguza majeraha mabaya kufuatia machafuko kati ya wakazi wa mitaa ya Kiamaiko na Kariobangi. Ghasia zilianza baada ya wahuni kutoka Kiamaiko kudaiwa kumdunga kisu afisa wa polisi na kujaribu kuteketeza kituo cha polisi cha Huruma. Wahuni hao walikuwa wamefika kituoni na kujaribu kumwokoa mshukiwa wa uuzaji bangi. Walipozuia, wahuni hao wanadaiwa kupitia barabara ya Outering na kuvuka hadi Kariobangi ambapo walipora maduka na makazi, hali iliyowalazimu wakazi wa Kariobangi kujibu mashambulizi. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Hali ilibadilika kuwa ya fujo kuanzia Alhamisi hadi Ijumaa, barabara ya Outering na mitaa ya Kiamaiko na Kariobangi ikigeuka uwanja wa vurugu, uporaji na uteketezaji wa mali. Chanzo ni kushambuliwa kwa polisi waliokuwa wamemkamata mshukiwa mmoja, ambapo afisa mmoja alidungwa kisu. Wahuni hao kisha walielekea kituo cha polisi cha Huruma wakijaribu kukiteketeza.
So they resorted to come and disturb Outer Ring Road. They started blocking the road.
Waliposhindwa wakalenga wapita njia, kuvamia mtaa wa Kariobangi, kupora na kuchoma maduka na makazi.
Wakamobiliziana wakakuja Kariobangi, wametuchomea manyumba, wametuchomea biashara, wameibia watu. Saizi ukiangalia Kariobangi mambo imesimama.
Wakazi wa Kariobangi walijibu mashambulizi wakilalamikia polisi kutochukua hatua yoyote.
Sina nguo, vitu zangu zimebebwa, vitu zilichukuliwa kwa nyumba, vitu zilichukuliwa kwa nyumba. Enye nimebaki nao ndio hizi, unaona.
Polisi walikesha wakikabiliana na machafuko yaliyodumu hadi siku ya pili, maafisa watano wakijeruhiwa pamoja na wakazi kadhaa.
Wakati tu natoka hivi kwa nyumba kidogo, ninapata watu na mapanga wamenipata, so in the way of self defense kuweka tu hivi mikono wamenikata.
It came worse in the evening because all the teams, there were many. Some were wielding bangas, some were wielding battling stones. In fact, OCS Kariobangi was seriously injured.
Hali imesalia tete Ijumaa, wakazi wa pande zote mbili wakitaka uhamisho wa maafisa wa polisi wa vituo vya Huruma na Kariobangi.
Huku hali ya ateate ikiendelea kuwepo baina ya mtaa wa Kariobangi na ule wa Kiamaiko, wakazi wa eneo hili wanaitaka serikali kupata suluhu la kudumu kuepuka kuendelea kuwepo kwa machafuko haya. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, barabara ya Outering.